Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, tunafahamu kwamba hivi karibuni bwana alikuwa anazungumzia baadhi ya vitu akatoboa siri nyingi tu kuhusiana na watu maarufu tu hapa town. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Mange bwana alitoboa siri kuhusiana na maradhi ambayo yamemuua Dida, mfanyakazi wa pale Wasafi, lakini pia vile vile akatoboa siri akiwa ameeleza wazi kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wajui ni kwamba vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea pale WCB, yeye Mange alikuwa anavipata hizo habari zote, alikuwa anazipata kutoka kwa Dida ambaye ni marehemu, ambapo sababu ya yeye kupata hizo habari kutoka kwa Dida ni kwamba yeye na Dida walikuwa ni marafiki wa karibu sana, lakini hawakutaka kuweka vitu bayana kutokana na kwamba kila mtu yuko katika nafasi ambayo ilikuwa inamzuia kuweka hizo habari wazi kwamba wao ni marafiki na wanawasiliana na vitu vingine kama hivyo. Kama ilivyokuwa kwa Hamisa Mobetto, nadhani tunafahamu kabisa kwamba uwaga tunamuonaga Mange Kimambi akiwa yuko very close na Hamisa Mobetto, na wameweka wazi kabisa kwamba Mange yeye anaonekana kabisa kwamba ni shabiki wa Hamisa. Umeona bwana eh? Lakini kwa upande wa Dida, Mange alishindwa kufanya hivyo kutokana na kwamba amekuwa akimsema sana Diamond na Dida anafanya kazi kwa Diamond. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa mujibu wa vitu ambavyo alivizungumza Mange Kimambi katika hizo voice ambazo zilikuwa zimevuja huko mtandaoni. Sasa akaongelea mambo mengine mengi sana ikiwemo issue ya Diamond kwamba alikuwa anataka kumfungulia kesi na mambo mengine mengi sana. Sasa baada ya hayo yote kuzungumzwa ni kwamba leo tena Mange ameamua kuzungumzia issue nyingine. Of course baada ya kuzungumza vitu vingine ambavyo vilikuwa ni vyeusi, hususan kuzungumza vitu kuhusiana na marehemu, kutoboa siri za marehemu wakati ameshafariki ni kitu kibaya, na watu wengi sana walimsema Mange kwamba sio kitu kizuri, akaomba radhi. Umeona, akasema kwamba alikuwa amelewa na nini, akaomba radhi, mambo mengine akaendelea. Sasa leo kuna voice nyingine imevuja, Mange akiwa anaelezea jinsi ambavyo anavyojisikia vibaya kuhusiana na maisha ya Wema Sepetu yalivyo kwa sasa hivi, maisha ya Wema Sepetu yalivyobadilika tofauti na vile ambavyo yalivyokuwa zamani, au tofauti na vile ambavyo yeye Mange alikuwa na expect kwamba maisha ya Wema yangekuwa kwa sasa hivi. Umeona eh? Kwa sababu kitu ambacho labda ulikuwa ukifahamu ni kwamba Mange kipindi yuko Tanzania alikuwa na ukaribu sana na Wema. Nadhani utakumbuka ile show ya Mlimani City ya Diamond, Mange alikuwa anaonekana yuko na Wema pale. Umeona? Kwa hiyo Mange na Wema walikuwa ni marafiki, walikuwa ni kama ndugu, walikuwa ni mabesties, walikuwa wana hang out pamoja, wanashauriana, wanasaidiana, yani walikuwa ni marafiki kama unavyoelewa kwamba marafiki wanavyokuwa. So baadaye Mange alivyoendaga huko Marekani ndio akawa sometime anamsema vibaya Wema. Umeona? Lakini kitu ambacho Mange amekiri ni kwamba pamoja na yeye kumwandika Wema vibaya na mambo mengine mengi, lakini at the end of the day situation inakuwaga very different au inakuwaga ni ngumu sana kwake kwa sababu yeye anampenda sana Wema. Yaani Mange anadai kwamba yeye anampenda sana Wema, na moja kati ya vitu ambavyo yeye vimekuwa vikimuuma ni issue ya maisha ya Wema sasa hivi kubadilika. Kwa mujibu wa Mange anasema kwamba Wema haendani na Whozu, Wema hakupaswa Wema alitakiwa apate mwanaume mwingine, na amemwombea mpaka kwa Mungu kwamba apate mtu mwingine na tofauti na Whozu, kitu ambacho watu wengi sana wameona pia haki make sense, kwa sababu unajua bwana, mapenzi bwana yako very, ni kitu ambacho haki huwezi ukakidefine kiurahisi hivyo, kwa sababu mapenzi bwana hayajalishi we ni nani, unatokea wapi, unafanya nini, una umri gani, lakini mtu kama amempenda mwenzie amempenda. Lakini Mange anaonyesha kwamba hajaridhishwa na maisha ya Wema yalivyo turn out mpaka sasa hivi, na hiyo voice nataka uisikilize mwenyewe Mange umsikie alichokuwa anakizungumza kuhusiana na maisha ya Wema.
Ana mipango yake, labda atambadilisha maisha yake Wema. Unajua Mungu ana mipango. Sisi kina Mange tunaongea, labda Mungu ana mipango, atambadilishia Wema maisha yake. You can't give up. Kina Mange maisha yetu, mimi nimekuwa divorce, nilipitia kipindi kigumu mpaka nimekuja kukutana na mume wangu mpya na maisha mapya. So maybe na Wema maisha yake yatabadilika, labda ataachana na kina Whozu, atapata mwanaume ambaye hayuko.
Ya, umeona eh? Kwa hiyo hapo ndipo alipoanzia huko. Amesema kwamba hata yeye pia ameshapitia maisha magumu, amepitia, alitengana na mume wake then akaja akaolewa tena na nini, lakini ni yote hiyo ni mipango ya Mungu, amemnyoshea mpaka sasa hivi mambo yake sio mabaya. Lakini pia anatamani hilo pia litokee kwa Wema, na anahisi kwamba huenda Mungu kuna kitu ambacho amempangia Wema, maisha yake atabadilika, ataachana na hawa wakina Whozu. Sasa hapo alivyomuingiza Whozu, hapo ndipo wadau wakaanza kuona kwamba okay, ina maana kwamba Mange ana mock mahusiano ya Wema na Whozu.
Ina maana kwamba Mange anamaanisha kwamba Whozu sio type ya WEMA au ni nini hasa? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilichozungumzwa sana huko mtandaoni kuhusiana na hizi voice za Mange Kimambi.
Yake WEMA. Unajua Mungu ana mipango. Sisi kina Mange tunaongea, labda Mungu ana mipango, atambadilishia WEMA maisha yake. You can't give up. Kina Mange maisha yetu, mimi nimekuwa divorce, nilipitia kipindi kigumu mpaka nimekuja kukutana na mume wangu mpya na maisha mapya. So maybe na WEMA maisha yake yatabadilika. Labda ataachana na kina Whozu, atapata mwanaume ambaye hayuko any, I don't know. But you never know. Sijui. Ila WEMA ananiuma mimi. Yani WEMA ananiuma. Msione sometimes amwandika ananiuma WEMA Sepetu mimi. Sababu WEMA ni kama mwanangu, kama nimemzaa yule mtoto. Yani namjua kama nimemzaa WEMA mimi. WEMA ananiuma. Ndio maana kipindi kile WEMA alivyomchagua Bashite juu yangu niliumia. Ana mipango yake labda.
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho alichokizungumza Mange Kimambi kuhusiana na maisha ya WEMA ya sasa hivi, lakini pia vile vile kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hicho kitu ambacho Mange amekizungumza kumhusu WEMA. Hapa ameandika kwamba bwana Mange adai kuumizwa na maisha ya WEMA Sepetu, anahisi yeye ndiyo sababu. Mange ameeleza jinsi ambavyo anavyoumizwa na maisha ya WEMA kwa sasa hivi, akidai kwamba labda kuna siku maisha ya WEMA Sepetu yatakuja kubadilika. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa. Comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano, kwa mtu asema kwamba kwa why maisha kubadilika ihusiane na mwanaume au kuolewa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Mange anakaribia kufa, au kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba Mange anakaribia kufa au vipi? Kwa mtu anasema kwamba bwana Mange naona kabisa kwamba sasa hivi ana roho ya umauti. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Mange anaona ana roho ya umauti, yani kwamba anakaribia kwenda ahera. Kwa mtu anasema kwamba bwana Mange mbona kama vile uwaga anaongea au kama analia, awe anaandika tu, mambo ya kuongea hawezi. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba ila walahi hata mimi pia huwa namhurumia sana WEMA. Kwa mtu anasema kwamba bwana hebu atoe unafiki wake huko. Kwa mtu anasema kwamba bwana mimi namuombea apate tu mtoto, tayari maisha anayo na amenizidi hata mimi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana never give up, maisha ndivyo yalivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana WEMA ina maana kwamba ana maisha magumu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hapa kwa kweli mimi sielewi alichokizungumza Mange aki make sense. Kwa mtu hapa anasema kwamba bwana Mange koma. Kwa mtu ameandika hivyo tu short and clear. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mm-hmm. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba anamaanisha nini? Yaani maisha ya WEMA yana ugumu gani? Mbona mimi naona na enjoy tu huyu binti. It is what it is. So ukiwa kama mdau, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, wewe una maoni gani kuhusiana na hii situation? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.